You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni wiki hii siku ya Jumanne huko Los Angeles, rapper Tory Lanez alihukumiwa miaka 10 jela kwa kitendo ambacho alikifanya kwa kukutwa na hatia mwishoni mwa mwezi Disemba kumpiga risasi the female rapper Megan Thee Stallion mwaka 2020. Sasa rapper huyu siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ameamua kureact, ambapo aliachia official statement, na hii ni official statement ambayo inasomeka kama hivi: kwa watu wote, sitoacha nyakati ngumu kama hizi ziweze kuniathiri, sitoacha kamwe maisha ya jela yaweze kunipoteza. Licha kuwa hata kama ni kwa namna yoyote wanajaribu kuficha ukweli juu yangu, lakini bado nitaendelea kusema kuwa mimi ni mtu mwema na nipo hivyo siku zote. Wiki hii mahakamani nimekubali na kuyachukua majukumu yote juu ya kile ambacho kimetokea baina pande mbili zote ambazo zimeweza kuhusika katika hili. Ninachukua nafasi hii pia kuomba radhi kutokana na makosa ambayo nimekutwa nayo mpaka kuchukuliwa hatua hii ambayo nimehukumiwa kwa makosa ambayo ni ya uongo, lakini pia ninajiweka mbali sana na kukataa kuomba radhi kwa kitu ambacho nimedaiwa nimekifanya wakati sio hivyo. Nimekwisha kupitia magumu kama haya hapo mwanzo katika maisha yangu, lakini unaweza kudhani ya kuwa huenda nikapoteza kitu, lakini hapana, siku zote nimekuwa nikija ama nikitokea kama mshindi. Hii si kitu kwangu, lakini ni muda ambao mgongo wangu unaenda kinyume na ukuta, na kamwe sitoacha kabisa ama kusita kupambana mpaka pale ambapo nitaibuka mshindi. Nyakati ngumu hazidumu, lakini watu hudumu. Kwa ajili ya familia yangu, marafiki na wale wote, asanteni sana kwa kuendelea kunisapoti. Tutaonana sio muda. Kisha baada ya kushare statement hii akaandika tu, katika nyakati nzuri ama mbaya, endelea kuimarika, tutaonana sio muda. Huu ni ujumbe wa rapper Tory Lanez siku mbili kupita tangu hahukumiwe kifungo cha miaka 10. Hii hapa ni SnS Manager.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.